Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Kipindi kilichopita au wiki iliyopita nimezungumza na wewe sana habari za vita vya kiroho. Sasa katika wiki hii nataka nizungumze na wewe kama Mkristo uliyenifuatilia mafundisho yangu hatua kwa hatua, kukushauri, kukuhimiza mambo muhimu ya kuzingatia ili uweze kuwa mpiganaji mzuri kwenye vita vya kiroho. Usipojua mambo muhimu ya kuzingatia ambayo unatakiwa uwe nayo, hautaweza kupigana kwenye vita vya kiroho vinavyopatikana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jambo la kwanza au la muhimu ninalokushauri Mkristo la kuzingatia kwenye maisha yako ili uweze kuwa mpiganaji mzuri kwenye vita vya kiroho visivyoonekana kimwili, visivyoonekana katika hali ya kawaida, bali vinaonekana kiroho, ya kupasa uwe makini sana, ya kupasa uwe mwangalifu sana. Kwa jambo la kwanza la muhimu kama Mkristo unalotakiwa kuzingatia ni kuwa na mkanda kamili wa kweli. Sikiliza, kuwa na mkanda kamili wa kweli. Unapokuwa na mkanda kamili wa kweli, wewe una ujasiri mkubwa, una uwezo mkubwa, una nguvu za kujitosheleza kupigana aina yoyote ya vita inayojiinua, inayojidhihirisha, inayoonekana kwenye vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, bila hofu, bila wasiwasi, bila mashaka. Lakini utafanya hivyo kama unakuwa na mkanda kamili wa kweli. Kama hauna mkanda kamili wa kweli, hautaweza kupigana vita vinavyoonekana. Kumbuka, unayepigana naye hana mwili, hana umbo. Ni kweli wakati mwingine maajenti wake wanajibadilisha, wanakuwa na umbo la mnyama fulani, wanakuwa na umbo la kibinadamu, lakini hawezi kuishi kwa muda mrefu akiwa katika umbo ile, kwa sababu sio asilia yake. Asilia yake ni roho. Kwa hiyo unapigana na kitu kisichoonekana katika hali ya kawaida, kisicho na mwili, kisicho na umbo. Hauwezi ukaona mkono wake, hauwezi ukaona vidole vyake, hauwezi ukaona mguu wake, hauwezi ukaona amevaa nguo ya namna gani, lakini wewe unaonekana. Kwa hiyo kitakachokusaidia uweze kupigana kabisa kabisa na kuhakikisha wewe ni jasiri mwenye uwezo mkubwa, lazima uwe na mkanda kamili wa kweli, au kuwa na mkanda wa kweli. Tunaposema kuwa na mkanda kamili wa kweli, tunamaanisha nini? Tunamaanisha ni hali au fadhila zinazohitajika kukua katika maisha ya mwamini au maisha ya Mkristo. Kwamba ni ile hali au fadhila zinazohitajika kukua katika maisha ya mwamini. Kama hazitakuwa kwenye maisha yako, ile hali ya ukweli kwenye maisha yako, ani watu wanapokuona Umevaa mkanda wa kweli. Unavaa mkanda wa kweli. Kipindi kilichopita nilizungumza tu neno kweli, nilikuwa sijaweka neno mkanda. Sasa hapa unavaa mkanda wa kweli, sio mchezo mchezo, sio mtu wa kurudi nyuma. Kwenye hali ya kawaida tu ya kimwili, akina mama huwa wanajifunga, wanasema kibwebwe, wanajifunga kiunoni. Sasa hapa kwenye maandiko matakatifu yanatuambia haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi wewe ni mwanaume, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni kikongwe, haijalishi wewe ni kijana, kama wewe ni Mkristo na unataka kupigana vizuri kwenye vita vya kiroho vinavyopatikana kwenye ulimwengu wa roho, lazima uvae mkanda kamili wa kweli kwenye maisha yako. Ujifunge kibwebwe kama kina mama wanavyokuwa wanajifunga. Sisi hatuambii kujifunga kibwebwe, tunatakiwa tuvae mkanda kamili, tuvae mkanda kamili. Hadi mtu anapotuangalia, anapotutazama, anapotuona, anakuta ani furu tuko wa kweli. Tukipoteza kuvaa mkanda wa kweli kwenye maisha yetu, tutapigwa. Nimesema kuvaa mkanda wa kweli ni hali au ni fadhila zinazohitajika kukua katika maisha ya muamini au maisha ya Mkristo. Yaani uitambue Injili ndiyo kweli. Yaani uweze ukawa mkweli kama wewe hujaiamini Injili, maana Injili ndiyo iliyo na maneno ya kweli. Ya kweli. Wewe umevaa mkanda gani, ndugu mpendwa? Umevaa mkanda wa kweli kwenye maisha yako ya Ukristo? Injili ya kweli imetawala kwenye maisha yako, imetawala akili yako, imetawala moyo wako, imetawala nguvu zako ulizo nazo, zote zinaishia kutumikia Mungu, kutumika kuieneza injili ya kweli iliyo na maneno ya kweli, iliyo na habari ya kweli, iliyo na mazungumzo ya kweli, iliyo na historia ya kweli. Tukikoswa kuvaa mkanda wa kweli, tunapoteza kuihubiri habari njema ya kweli. Matokeo yake tunaihubiri injili kwa utashi wetu. Kwa tunapoacha kuihubiri injili ya kweli, maana yake tunahubiri vitu ambavyo ni vya uongo. Kwa hiyo kweli inatoweka, inapotea kwenye maisha yetu. Na kama inatoweka, maana yake hatujavaa mkanda wa kweli. Injili ndiyo yenye uwezo wa kukufanya wewe uwe mkweli. Unapokuwa unaihubiri injili ya kweli, inakuwezesha wewe uwe mkweli, inakuwezesha wewe uwe mwaminifu kabisa. Kama kwenye maisha yako hauna injili ya kweli, hautavaa mkanda wa kweli utakao kuwezesha kushinda vita vinavyoonekana katika ulimwengu wa roho, kupigana vita vinavyopiganika kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu hauna mkanda kamili wa kweli ambao umeuvaa. Kwa hiyo hata injili hautaihubiri katika kweli, hautazungumza katika kweli. Sana sana pale unapoona kuna benefit kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, utakaa kimya, hautasema hapa si kweli. Kwa hiyo ninakusihi, tunapokuwa tunahitimisha mafundisho haya, tunaelekea kumaliza mafundisho haya ambayo nimezungumza na wewe, nimetembea na wewe ndani ya mwezi mzima nikihubiri habari ya vita vya kiroho vinavyopatikana kwenye ulimwengu wa roho. Kama hauna injili ya kweli, hauwezi ukawa Umevaa mkanda kamili wa kweli. Pia injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Unaposoma Warumi 1 mstari wa 16, lakini ukisoma hata Efeso 1:13 unaona. Ndugu mpendwa, hebu tafakari ujiulize, ninachotaka hapa uelewe, acha kufuatilia maelezo yangu. Ninachotaka hapa uelewe tu kwamba vaa mkanda wa kweli katika maisha yako yote ya kuihubiri injili na kuieneza injili na kuisema injili na kuitangaza injili. Sababu injili ya kweli ndio inayoweza kubadilisha maisha ya watu, ndio inayoweza kubadilisha maisha yetu. Ndugu mpendwa, nikuombe tu asubuhi njema unapokuwa unaamka, nikushauri na nikutie moyo wewe uliyenifuatilia na unayeendelea kunifuatilia, tunapokuwa tunatafakari na kujifunza neno la Mungu kwenye vita vya kiroho ambavyo vinapatikana kwenye ulimwengu wa roho, kwamba tambua tu jambo moja, kwamba katika mambo yote niliyofundisha uelewe kipengele cha kwanza, Mchungaji Daudi Maira Magolima kwa neema tu, sio kwa nguvu zake na uwezo wake na ufahamu wake eti na elimu yake. Never. Niko hapa kwa neema tu pekee ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, na hata huyu ambaye amejitoa kuhakikisha ananitia moyo, ananitia nguvu, anaacha muda wake bila kulipwa kitu chochote. Tunakuja tunaandaa kipindi hiki, hatujionyeshi ndugu wapendwa, hatutaki kujiona sisi tunafaa wala sijui sisi tuna uwezo mkubwa. Ni neema tu ambayo Mungu ametupa, ametufunulia kuhakikisha tunarusha kila siku kipindi kinachosema Amka na Bwana au Anza na Bwana, ili watu wa Mungu waweze kuelewa kwamba tuko kwenye dunia hii, tuko kwenye ulimwengu huu, vipo vita vinavyopambana na sisi, vinapigana na sisi, sisi wenyewe hatuwezi, lakini Mungu ametupa maandiko matakatifu tuyasome, tuyaelewe, na maandiko haya ndio yanayotupa silaha, na silaha mojawapo ambayo nasema ni lazima tuvae mkanda wa kweli uliokamilika, unaomaanisha kwenye kipindi kilichosema kweli yako iwe ni kweli, ndiyo unamaanisha ndiyo kweli, hapana unamaanisha hapana kweli. Lakini hiki kipengele ni kuvaa mkanda wa kweli, uihubiri injili ya kweli. Nikuombee ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, familia ya Mungu, kwa neema uliyoipata ya kutufuatilia. Haijalishi kama ni mtu mmoja unayetufuatilia, haijalishi ni watu wangapi mnaotufuatilia. Tunachotaka kukifanya kipindi hiki, tuko kwenye kipindi cha changamoto sana. Tunahitaji kusimama vizuri, tunahitaji kuzivaa silaha ambazo silaha mojawapo ni kuvaa mkanda wa kweli. Utuwezeshe kuihubiri injili ya kweli, hata kama ni kushinda na njaa, ni kulala na njaa, lakini uihubiri injili ya kweli ili Mungu aweze kukutumia sawa sawa kwenye ufalme wake na utawala wake. Nikuombee tu Mungu akuwezeshe, akupe nguvu, akupe juhudi, akupe bidii wewe mwenyewe kila wakati. Naamini unaweza ukawa unaandika hizi notes, na kama hauna unaweza ukaniomba nikakuandalia vizuri na nikakusaidia ili uzisome hatua kwa hatua, kwa sababu sio kwamba nafundisha mafundisho yote, maelezo yote, na nafundisha tu vitu fulani ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha yanayohusu vita vya kiroho. Kwa hiyo Mungu akusimamie mwana wa Mungu. Mungu akupiganie, Mungu akulinde, Mungu akutetee, Mungu akupe uwezo kabisa katika jina la Yesu kuvaa mkanda wa kweli kwenye maisha yako ili uweze kuihubiri injili ya kweli. Ndugu mpendwa, tazama sasa hivi wapo manabii wa uongo, wapo walimu wa uongo, wapo mitume wa uongo, wapo wachungaji na maaskofu wa uongo. Yatupasa Jehova tuvae mkanda kamili wa kweli ili tuweze kuzungumza katika kweli, tuweze kuihubiri injili inayoweza kutupa nguvu na uwezo katika kweli, ili tupate kibali kwenye ulimwengu wa kiroho ambako kuna vita vya aina mbalimbali Vinavyosababishwa na adui shetani. Hatuwezi kupigana kwa marungu na mapanga na visu na nyembe na maneno machafu, bali tuvae mkanda wa kweli. Mkanda wa kweli Mungu ndio utakaotuwezesha sisi kupigana vita na kushinda vita ambavyo shetani anatushambulia kila siku. Anatuma makombora akiwa mbali, akitaka kutuangusha na kuturarua. Lakini Mungu, ninaamini wapo watoto wako, wapo wana wako, familia yako waliovaa mkanda wa kweli kwenye maisha yao, kila wakati, kila saa, kila sekunde wanaangamiza na kuteketeza na kubomoa na kung'oa kila mapando, kila mapandikizo ya mwovu shetani anayotuma silaha zake na sikadi zake kwa ajili ya kututawanya na kuleta maajenti wake hata katikati ya makanisa yetu kwenye taifa letu la Tanzania, kutuvuruga na kututawanya na kutubomoa. Lakini Mungu, tunaamini wapo waumini ambao wamevaa mkanda wa kweli katika maisha yao, ambao Bwana wakipiga magoti, wakiingia kwenye maombi, lazima wanalirejesha taifa la Tanzania mahali sahihi, mahali ambapo wewe unataka. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Leo nawaombea tu watoto wako, wana wako, binti zako, familia yako kuvaa mkanda wa kweli kwenye maisha yao, ili waweze kuihubiri Injili ambayo Injili ndio ina mambo, ina Injili ya kweli, ina maneno ya kweli, ina uwezo wa kweli na mamlaka ya kweli. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Hata mimi Jehova ninapokuwa na kwenda kuhitimisha somo hili, Mungu najikabidhi mikononi mwako Jehova. Niko hapa tu kwa neema, mfalme wa amani, Simba wa Yuda. Naomba ukanifunike na utisho wako, uniondolee magonjwa, uniondolee maradhi, uniondolee mikosi, baraa ya aina mbalimbali ya mababu zetu, ya mabibi zetu. Zingine zinatokana na watu wasiotaka tupige hatua, wasiotaka tuwe na maendeleo, wasiotaka kufanikiwa. Na ziseta katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Fungua mlango wa baraka kwa watoto wangu, fungua mlango wa baraka kwenye familia yangu, fungua mlango wa baraka kwa ukoo wangu, fungua mlango wa baraka hata kanisa ninaloliongoza katika jina la Yesu. Nikapate kibali kwako Mungu, maana nikipata kibali kutoka kwako, watu wako nitawaongoza, watanitii, watanisikiliza, wataniheshimu mchungaji wao katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.